Waligani mwanamichezo, kama bado hujaungana na wenzako basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya timu ya taifa ya wavulana ya chini ya umri wa miaka 15 kuibuka na ushindi wa mshindi wa pili katika yale mashindano ya African School Football Championship ya CECAFA Zone Qualifier 2023. Unaambiwa baada ya kushinda zaidi ya milioni 100, lakini vijana hao wamepewa 20,000 tu, na hiyo ni nauli. Lakini pia wanalalamika kwamba wameachwa Tanga. Kupitia taarifa ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa Jemedari Said, yeye anasema amepostiwa taarifa hii, amepewa taarifa hii kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Said, yeye anasema TFF mmewapongeza watoto kwa kufanya vizuri, lakini wametugea baba zao risiti zenu huku. Wanasema kwa kushika nafasi ya pili wamepewa zawadi ya pesa dola za Kimarekani 75,000, zaidi ya milioni 191,200,000 fedha za Kitanzania kwa rate ya 2,500 kila dola moja. Alafu eti wao mmewapa 20,000 tu kila mmoja. Kwenye listi yao wanasema msimu uliopita walikuwa washindi watatu mkawapa 50,000. Hata hivyo haikutosha, msimu huu mmepunguza kabisa, wakati gharama za maisha zimepanda. Mnawazaga nini? Lakini mbaya zaidi mnawanyang'anya na jezi zao ambazo mnazipeleka wapi? Hivi bado jezi za kwenye mashindano ya national team zinarudi store? Wazee wangu, mambo ya kizamani sana aisee, kama vile hakuna hata waliowahi kucheza mpira hapo ofisini kwenu Karume. Kuna mtu kanipenyezea eti pesa zinaenda kutengeneza miundombinu. He, kuweni basi na huruma na wanenu hao, waongezeeni pesa, wapeni na jezi zao, acheni mambo ya kishamba aisee. Mnawapa 20,000 na jezi mnawanyang'anya. Hata wakati wa Fati ya Ndolaga haikuwa hivi. Huyo ni Bini Kazumali mara baada ya kuposti taarifa kuonyesha vijana hao ambao wameshinda mshindi wa pili kupewa fedha 20,000 tu baada ya kushinda, baada ya kupewa zawadi ya zaidi ya milioni 191 kwa fedha za Kitanzania. Nini maoni yako juu ya hiki kilichotokea kwa maana ya TFF? Je, imewapiga au vijana kwa kuwanyima kiasi hicho cha fedha, au ilikuwaje mpaka ikapelekea kuwapa kiasi kidogo cha fedha ikilinganisha na gharama za maisha zilivyopanda? Tupia hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakie wakati mwema.